Nikashangaa mimi napigiwa simu kwamba mzee wako amedondoka. Alidondokea pale shule ya msingi Nyerere, umeona? Pale ndo alidondokea. Kwa hiyo nikaambiwa tu mzee wako amedondoka na nini. Kwa hiyo basi na uwezi amini alifarikia pale pale wakati zilibaki siku 2 za mimi kumpeleka kumrudisha nyumbani ili niendelee na mbanga zangu. Kwa hiyo da mwanangu acha tu.
Pole sana, pole sana.
Nashukuru, nashukuru.
Tunafahamu wewe umekuwa karibu na Young Africans, umekuwa ukifanya performance, lakini kuna wakati ambao tumekuwa ukiona ukitembelea makao makuu ya Young Africans. Wakati unapitia hizo changamoto zote, uongozi wa juu wa Young Africans naamini una mawasiliano nao, wali support kwa namna moja au namna nyingine, hata kama sio financially support, ile kupiga tu simu, Foby mzee anaendeleaje, au ile mpaka siku ya mwisho walikuwa na wewe bega kwa bega?
Da bana, kwenye hilo swala kusema ukweli. Unajua mimi bana niko hivi. Mi ni mtu ambaye huwa naangalia mimi nifanye nini kwa ajili ya mtu fulani. Lakini mara nyingi
Bwana, kushoto kwangu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki hapa Tanzania, namzungumzia Foby, lakini pia ni shabiki wa Young Africans. Nataka tuzungumze naye kidogo kuhusiana na soka, yeye kama shabiki wa Young Africans, lakini pia tugusie kidogo muziki wake, na hivi karibuni amekuwa na ana ngoma yake mpya ambayo inabamba mtaani kweli kweli, inaitwa Tuliachanaje. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko KB na hii ni Rick Media. Nataka kuzungumza na Foby tupate mazuri kutoka kwake kipindi hiki ambacho ana nyimbo ambayo mtaani inabamba kweli kweli, lakini klabu yake ya Young Africans imetoka kuchukua ngao juzi tu hivi karibuni. Yeye alikuwa kwenye hali gani? Tumsikie. Twende sawa tuzungumze na Foby. Bro, inakuwaje?
Mungu mwema se.
Uzima upo?
Mungu mwema sana kiukweli.
Hatimaye tumeonana.
I say noma sana. Muda kidogo.
Ya muda kidogo, muda. Tulionana mara ya mwisho kwenye Harambee ya Taifa Stars kama unakumbuka, Rotana.
Yes, ilikuwa Johari Rotana. Tulialikwa pale, nikaenda kuperform, ndo tulionana kiukweli. Ni Mungu mwema.
Uzima upo lakini?
Uzima upo kabisa kama unavyoona.
Bwana, mimi nimefuatia hii nyimbo yako mpya Tuliachanaje, hasa kwenye challenge. Naona challenge nyingi zinafanywa sana na wanawake. It's like imewagusa sana wanawake. Kwa nini?
Nafikiri wao ndio huwa wanaachwa bila taarifa. Kwa sababu wanasema, Alikiba aliwahi kusema, najua mwanamke akipenda huwa kapenda kweli. Umeona? Kwa hiyo ina maana mwanamke akipenda anapenda kweli. So nafikiri wanawake wengi wanaupenda huu wimbo ni kama unawahusu sana, sababu wao ndio huwa wanaachwa bila taarifa. Unajua wanaume yani kuna kwenye mioyo yetu kuna partition. Hapa namuweka mtu nayempenda, hapa labda naweza nikamweka huyu wa muda, huyu hapa naweza, umenielewa? Kwa hiyo nafikiri mioyo ya wanawake haina partition, lakini ya wanaume ina partition. Ndio maana unakuta wanawake wengi sana huwa wanaachwa bila taarifa, na ndio maana huwa wanaumia sana na kufanya vitu mbalimbali. Ni nadra sana kukuta mwanaume anagumia au analia kwa mapenzi, umenielewa? Lakini wanawake kila siku wanalia, ndio maana unakuta ngoma kama hizi zinawagusa. Nafikiri hiyo ndo sababu.
Foby, ulikaa kimya muda mrefu kidogo, lakini wakati unarudi ulirudi na idea ya nyimbo ya Tuliachanaje ambayo umemshirikisha Jmo.
Yeah. Yeah.
Naamini wakati ambao ulikuwa kimya ulikuwa kuna changamoto, challenge ambazo ulikuwa unazipitia, like tulishawahi kusikia kuuguza mzazi na vitu vingine.
Yeah.
Tumezoea wasanii wengi wakiwa kimya wakija kurudi wanarudi na nyimbo za idea zile ambazo ni kama za kushukuru Mungu, like Ommy Dimpoz wakati ambao wameumwa tuliona nyimbo yake walivyorudi alirudi na Ni Wewe kama sikosei, lakini pia Professor J baada ya kuumwa muda mrefu nyimbo ambayo alirudi nayo tuliona it's like nyimbo yenye mahadhi ya kidini, lakini wewe ulikuja na idea ya kulia kwenye mapenzi.
Tuliachana.
Labda kuna incidents yoyote ya kilio cha mapenzi ilitokea katikati wakati huo uko kimya, au why ulikuja hivyo?
Of course kwanza mimi natumia Foby undefined person au mtu mwingine. Hizo ni hashtag ambazo nazitumia, so niko tofauti na watu wote.
Umenielewa? Lakini the reason why nimekuja na hii idea na sio wimbo labda wa kumlilia mzee au wimbo ambao wa kumshukuru Mungu au nini, ni kwa sababu nilishindwa kuimba, nisikudanganye. Yaani mimi nampenda mzee wangu kiasi kwamba ilikuwa kila nikijaribu kuimba nashindwa. Kila nikijaribu kuimba, nilirekodi nakumbuka voice ya kama dakika kama sio 6 sijui 7 sijui ngapi, umeelewa? Nilirekodi, nilikuwa naweka idea ili niweze kuiimba studio, lakini nilikuwa najaribu kuchambua maneno na nini, kila nikijaribu kutaka kuimba, kwa sababu mimi na home studio najua, kila nikijaribu kutaka kuimba haiwezekani, kila nikimkumbuka nikijaribu kutaka kuimba haiwezekani. Kwa hiyo muda ukawa unaenda na nini na vitu kama hivyo, umeelewa? Haijawahi kupita siku nisikumbuke matendo ya mzee wangu au nisimkumbuke, umeelewa? Kwa hiyo ili angalau kuondoa ile, kwa sababu unajua mwisho wa siku ukilaumu sana ni kama unakufuru. Kwa hiyo ili kuondoa ile kidogo ile mawazo na nini, nikaona nisije na wimbo kama huo, acha mimi nirudi tu na nyimbo ambazo yeye huwa anazikubali sana, mzee wangu ambazo alikuwa anazikubali sana labda na nini, umeelewa? So nilihisi kama itanipoza machungu kidogo, hiyo ndo sababu.
Kuna mtu ambaye wakati kwa kimya hajui mzee alipitia changamoto gani au kuna nini ambacho kilitokea na final mpaka sasa hivi tunavyozungumza kuna hatima gani afahamu. In short, labda tuambie changamoto ilikuwa nini na mpaka tunavyozungumza mwisho wake ikoje?
Of course bana, mi si mtu wa kupenda kuweka wazi, na ndio maana nimekaa kimya muda mrefu na watu hawakujua kitu chochote. Mzee wangu mi alipata stroke, umeelewa? Aliparalyze upande wa kulia. Alivyo paralyze tena, nakumbuka mara ya mwisho mi nilienda kuchangia nafikiri taulo za kike. Nilienda kuchangia ili watoto wasome. Siku nimeenda kuchangia ndio siku ambayo nimepigiwa simu kwamba mzee wako kadondoka, amepata stroke. Na nakumbuka nilikuwa na safari kubwa sana ya kuelekea Nigeria, kwa sababu kipindi kile ngoma zangu zilikuwa zinafanya vizuri, nilipata invitation kwa ajili ya kwenda. Kama unakumbuka nilipostiwa sana kwenye page zile kubwa kubwa za muziki za Nigeria na sehemu nyingine kwamba huyu ni msanii wa kuangaliwa barani Afrika na nini na vitu kama hivyo. So nilikuwa kwenye playlist za wale watu na walisema inatakiwa mimi wani promote kweli, umenielewa? Kwa hiyo kulikuwa na hizo invitation, lakini kumbuka pia nilifanya Ode remix na Efemane wa Nigeria, kwa hiyo ilikuwa inatakiwa tukashoot na nini, ndio yakatokea haya matatizo. So nikastop vile vyote, ikabidi niende kwa mzee kwenda kumuuguza. So of course tulianza kumuuguza kule kule kwenye hospitali ya Mbesa Mission, lakini hali ikawa bado haikai sawa, ndo nikasema basi hapa ngoja nimchukue niende naye Dar, basi nimuuguze. So nikamchukua nikaja naye Dar, tukaanza kuuguzana kwenda hospitali na nini na vitu kama hivyo. Tukalazwa, lakini baadaye tukarudi nyumbani, nikawa nampeleka tu kwenye physiotherapy na nini na vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo mpaka dakika ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni momenti nzuri sana, kwa sababu ilikuwa bado siku chache niweze kumrudisha nyumbani, umenielewa? Niweze kumrudisha nyumbani ili mimi niendelee na mambo ya music, kwa sababu kiukweli nilivyokuja naye alikuwa hajui kufanya kitu chochote, akumbuki watu na nini, lakini at the end of the day akawa anajisikia vizuri, anaendelea vizuri, na mpaka ilifika stage tukaanza kufundishana tena kusoma na kuandika, umeelewa? Yani kitu kama hicho, kusoma na kuandika tunafundishana. Dakika ya mwisho ikafika wakati ambao, kwa sababu nilipanga akirudi nyumbani basi aweze kufanya vitu mbalimbali vingine, umeelewa? Kwa hiyo nikawa naanza kumfundisha kusoma tena, kwa sababu najua anakuwa alirudi tena kwenye hali ambayo si vile, yani umeelewa, kama ambavyo alikuwa. Kwa hiyo basi nikaanza pale, nikawa namfundisha, natafuta ile video nikuoneshe. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, ilikuwa siku ya Jumapili nakumbuka, ndio siku pekee ambayo mzee aliongea maneno mengi kuliko siku yoyote. Ndio siku ambayo mzee alikuwa ananionyesha jinsi anavyofanya mazoezi, Ndio siku ambayo yani sijui nikwambieje, yani siku ambayo alifanya vitu vingi, alinionyesha vitu vingi kuliko siku yoyote ambayo nimewahi kumuuguza. Umenielewa? Kwa hiyo nikwambie ukweli ni kwamba nilikuwa nampenda sana mzee wangu, lakini hiyo ndio shida ambayo ilimkuta mpaka kufikia wakati wa mwisho hiyo Jumapili. Mimi ananisimulia vitu, ananionyesha vitu, si aliwataja sana marafiki zake wengi. Yani alifanya kila kitu ile siku. Kumbe ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kuniaga. Umenielewa? Ilikuwa ndio siku ya mwisho ya kuniaga yeye kufariki Jumatatu yake. Jumatatu mwanzoni nilikuwa naenda naye mazoezini kama kawaida. Nilikuwa naenda naye mazoezini kama kawaida, naangalia jinsi anavyo akawa anaanza kumfuata nyuma nyuma na nini, anafanya mazoezi hivyo hivyo. Nikawa najua kwamba sasa hivi ameshajua apite wapi, apite wapi, apite wapi. Kwa hiyo at the end of the day, Jumatatu yake ile, nakumbuka kwa sababu Jumapili ndio tulipiga hizo story nyingi, lakini Jumatatu asubuhi alikuwa ameenda huko mazoezini. Kwa alivyoenda mazoezini ndio nikashangaa mimi napigiwa simu kwamba mzee wako amedondoka. Alidondokea pale shule ya msingi Nyerere, umeona? Pale ndo alidondokea. Kwa hiyo nikaambiwa tu mzee wako amedondoka na nini. Kwa hiyo basi na uwezi amini alifarikia pale pale, wakati zilibaki siku mbili za mimi kumpeleka kumrudisha nyumbani ili niendelee na mbanga zangu. Kwa hiyo da mwanangu, acha tu.
Pole sana, pole sana.
Nashukuru, nashukuru.
Tunafahamu wewe umekuwa karibu na Young Africans, umekuwa ukifanya performance, lakini kuna wakati ambao tumekuwa ukiona ukitembelea makao makuu ya Young Africans. Wakati unapitia hizo changamoto zote, uongozi wa juu wa Young Africans naamini una mawasiliano nao, wali support kwa namna moja au namna nyingine, hata kama sio financial support, ile kupiga tu simu, Foby mzee anaendeleaje, au ile mpaka siku ya mwisho, walikuwa na wewe bega kwa bega?
Da bana, kwenye hilo swala kusema ukweli, unajua mimi bana niko hivi. Mimi ni mtu ambaye huwa naangalia mimi nifanye nini kwa ajili ya mtu fulani. Lakini mara nyingi siangalii yeye ananifanyia ni mimi nini, umenielewa? Kwa mfano hata umeona nyimbo za Taifa Stars, Twiga Stars, sikuangalia nchi mimi nifanyie nini. Niliangalia nifanyie nini nchi, naacha legacy gani. Kwa the same kwa Yanga, kwamba mimi naipenda Yanga, naitumikia, naingia studio kwa gharama zangu, nafanya vitu mbalimbali, umenielewa? Ni kwa mapenzi yangu mwenyewe kwa sababu naipenda timu yangu. Kwa hiyo huwa siangalii labda wao. Inawezekana kwa kipindi hicho ambacho mimi nimepata matatizo kulikuwa na ubize, ila ukweli kabisa yani hakukuwa na simu, hakukuwa na kitu chochote. Umenielewa? Hakukuwa na hicho kitu. Yani niseme tu wazi hakukuwa na hicho kitu, lakini mimi sikulaumu kwa sababu nilifahamu tupo kwenye project kubwa sana, tupo kwenye mambo makubwa sana. Umenielewa, timu inahitaji umakini wa hali ya juu na nini na vitu kama hivyo, lakini ukweli yalinitokea na sikukumbuka kitu chochote wakati mimi nimepata hayo matatizo makubwa, kwa sababu kwa ukweli niliuguza kwa muda mrefu sana, umenielewa, ni kama nikupo tayari nishachanganyikiwa na jambo lilivyotokea, yani kukusiwazi kitu chochote. Kwa hiyo yani wewe leo ndo unanifungua kwamba vipi Yanga walikucheki au walituma hata watu au hata simu ya pole na nini. Ukweli haikutokea hivyo, lakini mimi sipo kwenye kulaumu, yeah.
Ya, labda pengine ulishawahi kuwa zile taarifa tu au unahisi walisikia, kwa sababu mimi naamini hata Engineer Hersi uko naye karibu sana, unapiga ushawahi na picha, unatembelea mko pamoja, hakuwahi hata kukupigia simu kuambia Foby vipi mzee anaendeleaje bwana vipi?
Sasa mimi unajua kwa nini watu walikuwa pia hawajui kwa nini mimi nipo kimya? Ni kwa sababu mimi nilikuwa msiri, si mtu wa kusema kwamba bana mimi nauguza au bana mimi niko hivi, lakini taarifa nafikiri ya msiba ilivyotoka, kwa sababu media nyingi ziliposti. Yani alivyofariki mzee wangu kuna video zilikuwa zinatembea mimi wakati namfanyisha mazoezi, kuna yani taarifa zilikuwepo, to be honest. Yani hata kwenye magrupu, jamani da Foby kafiwa na mzee wake na nini, umeelewa? Kwa sababu watu walikuwa wanaona Jinsi ambavyo mimi nilikuwa namuuguza mzee wangu, lakini yani siwezi kulaumu na siwezi kumlaumu mtu yeyote. Unajua haya maisha, yani sipendi sana kuingizia mambo ya ushabiki na mambo ya maisha binafsi, kwa sababu haya ni maisha yangu binafsi, kwa hiyo sio shida.
Okay, vipi support ya wasanii wenzako kipindi hicho ambacho ulikuwa unapitia kwenye hizo changamoto?
Of course watu wengi wanajua kuwa mimi ni moja kati ya watu ambao wanasupport sana wasanii wenzangu sana. Yani na support sana, yani kwenye matukio yao, wakitoa nyimbo, na posti makava hata bila kutumiwa. Yani waga nikogo hivyo kwenye tuzo za watu mbalimbali, na posti, na share, nasaidia kupromoti. Lakini mimi navyopata support yao ni tofauti na mimi navyowasupport. Na hiyo hainitatizi mimi. Hainitatizi na sijawahi, unaona sijawahi kuandika sehemu, wasanii hamnisupport sijui nini, mimi hiyo sijawahi kufanya na sipo kabisa kwenye kumlaumu mtu yeyote, umenielewa? Kwa hiyo ina maana huwa inatokea naachia kazi nawatumia nafanya hivi, lakini unakuta watu wanakausha, lakini mimi si mtu wa lawama. Nilishawahi kusema page yangu ya Instagram, page yangu ya TikTok, page yangu ya YouTube, hizo ndio page zangu. So nikiposti pale ni fanikio la kwanza. Kama kuna mtu mwingine ataniposti ni fanikio la pili na nitashukuru. So mtu yeyote ajifunze kupitia mimi kwamba si lazima watu wakuposti jambo lako ndo liende. Umenielewa? Mtu mwingine anaweza akakuposti na jambo lisiende. Kuna mtu anaweza akakuposti jambo likaenda. Kwa hiyo kwanza ni wewe mwenyewe. Just fight by yourself. Pambania mwenyewe kombe uondoke. Umenielewa? Kwa hiyo mimi sipo kabisa kwenye kumlaumu mtu yeyote. Ndio maana unakuta umeona tuliachanaje? I just push it by myself. Na tafuta ideas mbalimbali za kupush ngoma. Kama hivyo watoto wa kike unaona wana support sana, umenielewa? Yani magoma yanawaingia, magoma yanatembea, tupo on trending sasa hivi na bila nguvu kubwa ya watu wengine ambao mimi huwaga hata na wasupport. Kwa hiyo hiyo pekee mi akinisupport Mwenyezi Mungu inakuwa inatosha sana kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo that's the way I am, sijawahi kulaumu.
Tu malizia malizia na hili video yako, nyimbo yako ya mwisho ya Tuliachanaje, audio tayari, video tayari. Nini tusubiri cha tofauti kinakuja?
Of course naweza tu kukuambia kwanza na mwaliko wenu kama Rick Media na mwaliko na nafanya house party ya Tuliachanaje, inaitwa Tuliachanaje House Party. Hiyo siku nataka watu waje waulizane tuliachanaje. Yaani watu waje waulizane tuliachanaje kwa sababu ni house party ambayo itakuwa ya kitofauti. Of course kama unavyoona kutakuwa na swimming pool, watu waje na nguo za kuogelea. Umenielewa? Kuna mambo tu fulani nayarekebisha ili kuweza kufanya hicho kitu kwa ukubwa. Kwa hiyo kitu kinachofuata kwa mbele baada ya audio na video ni hiyo Tuliachanaje House Party ambayo invitation nyingi sana zipo, watu naamini watahudhuria wengi. Na baada ya hapo inawezekana, nakupa sasa exclusive wewe, inawezekana kwamba siku hiyo hiyo nikaachia ngoma tena nyingine. Umenielewa? Hapo hapo kwenye house party naweza nikaachia ngoma nyingine. So Tuliachanaje House Party inaweza ikazalisha nyingine. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinafuata kiukweli.
Hapo hapo Foby, umesema kwenye hiyo party yako kutakuwa kuna mialiko ambayo watu utawaalika waje kuhudhuria. Umewaza kualika Young Africans, wachezaji, viongozi kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu tumeona siku hizi watu wa sports wanahudhuria kwenye ile events za ma celebrities, wanaenda nao kuongeza kitu fulani. Kwako wewe Young Africans ni kama nyumbani, Young Africans ni familia, watu wengi uko nao karibu. Tutegemee siku hiyo tutashuhudia watu wa michezo, wachezaji, wachambuzi na watu wengine.
Of course kuna invitation cards nyingi sana, na nilikuwa naongea na mwenyekiti wa tawi letu la Yanga Celebrities Jimmy Mafufu, nilikuwa namwambia kuhusu hilo hilo swala. Wale invitee wote wa lile group itakuwepo free, Lakini pia pamoja na wachezaji wa Yanga na viongozi wa Yanga. Itakuwa ni free, umenielewa? Nitapelekea kadi za mwaliko na naamini watahudhuria. Hicho ni kitu ambacho nilipanga kabisa, hawezi kukosa. Si tu wa Yanga, mimi na marafiki wengi sana wachezaji wako wa Azam, wakina Edinado ni wanangu, umenielewa? Wako wanangu wa KMC, wapo wa wapi. Kwa hiyo mtu ambaye atapata nafasi siku hiyo basi akipata kadi yangu ya mwaliko anaweza akaja na tukaenjoy wote kwa pamoja, kwa sababu muziki na football ni vitu ambavyo viko sambamba. Ndio maana wachezaji wanapokuwa wanashuka kwenye magari wanasikiliza muziki, lakini pia sisi ambapo tunaenda kuangalia mpira tunasikiliza muziki pia njiani na tunaenda kuangalia huo huo mpira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinashabihiana. Yeah.
Foby, mimi nimemaliza. Kama una neno lako lolote la mwisho.
Neno la mwisho mimi niseme shukran sana kwa mashabiki wote. Umenielewa? Unajua being silent for 3 years, alafu comeback yako inakuwa kubwa, mapokezi makubwa mpaka trending mpaka wapi. Mimi I thought watu watakuwa wamesahau baadhi ya vitu, lakini ndo kwanza ni kama nilikuwepo tu miaka yote, umenielewa? Lakini nashukuru sana mashabiki kwa support yao, naomba waendelee kusupport. Wimbo sasa hivi uko kwenye trending, watu waendelee kuangalia ili tuweze kwenda zaidi. Nafikiri huu wimbo wangu ndo una deserve kwenda pale kwenye tuzo zile za Grammy ukashiriki, kwa sababu una deserve kuwepo hapo kwenye tuzo za Grammy, umenielewa? Kwa hiyo mimi naomba tu watu waendelee kusupport good music, lakini watu tusisahau kusali na kuwaombea watu wengine. Na pia kitu kingine tupunguze ukatili. Yaani matukio mengi sana yapo siku hizi ya ukatili, watu kutekana, sijui vitu gani. Ni vitu ambavyo kweli vinahuzunisha na watu inatakiwa waviache mara moja. Hivyo tu.
Bana Foby, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Bana, huyu alikuwa ni msanii wa kizazi kipya Bongo Fleva wenyewe wanaita Foby ambaye mimi nimezungumza naye hapa mambo mengi. Umefahamu vitu vingi kuhusiana na maisha yake kipindi chote ambacho alikuwa kimya mpaka sasa hivi amekuja na nyimbo yake mpya tuliacha nayo ambayo inafanya vizuri sana. Amezungumza mengi na mazuri tumeyachukua. Kama kuna baya ambalo umelisikia wewe liweke pembeni. Bana, mimi namaliza. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko KB. Nilikuwa na Foby. Bingwa upo? Yanga bingwa upo?
Of course kama kauli ya GSM mwenyewe, kila akiulizwa swali anasema Yanga bingwa. So mimi I hope tunaenda kuchukua ubingwa tena na nawaombea kiukweli kwenye mashindano yote. Mashindano ya mwaka huu magumu, lakini naamini tunaenda kuwa mabingwa kwa sababu tuna kikosi bora sana. Yeah.
Simba nao wanasema wanachukua ubingwa msimu huu.
Hawatoweza kwa sababu wale ni wanajitengeneza. Umenielewa? Tofauti ya mtu ambaye anajitengeneza na mtu ambaye anajiweka sawa ni vitu viwili tofauti. Umenielewa? Ni kwamba huyu anayejitengeneza anahitaji muda, anayejiweka sawa anahitaji kujinyoosha tu. Umenielewa? Kwa hiyo sidhani kama wanaweza kuchukua ubingwa.
Nani mchezaji wako bora kwenye kikosi cha Yanga hivi karibuni?
Of course wachezaji wangu wote bora wa Yanga, yani ni wachezaji bora sana, lakini yupo Pacome, yupo ambaye ndo ananifananisha naye. Alafu Pacome inabidi ndo wao wanamuita Foby, so mimi ndo wananiita Pacome. Umeelewa? Mafundi kabisa wa soka. So nafikiri Pacome, Boka, Max Nzengeli, sasa nitakutajia wote. Chama, Aziz Ki, yani nitakutajia wote. Dube, Prince Mpumelelo Dube. Udadeki walai mtu noma yule, umeelewa? Kwa hiyo Jobu, Mwamnyeto, yani wao wachezaji wote wakali, Mwamnyeto, Kibwana, sina. Yani wachezaji wote wakali Yanga. Injinia yule wewe, ujue yule mtu wa soka, kwa hiyo hawezi kuleta garasa pale. Nielewe.
Bwana Foby, mimi nakushukuru sana.
Asante pia.
Eh?
Eh?
Bwana cameraman anataka kionjo.
Sawa, sawa. Asema baby mi leo nataka tuonane. It's been a while tangu tupotezane. I know you know I love you girl, I love you girl, yeah. Najua kuna kosa ulifanyaga kwangu mimi, hakuna kosa nilifanyaga kwako wewe.
Hakuna. Hakuna.
So what made us separate? Why didn't we go far? Ah, we bwana tuliachanaje, achanaje, tuliachanaje, achanaje, tuliachanaje, achanaje, tuliachanaje, achana.
Tuliachana,
So famous we.
Ah. Nije studio nini ndugu yangu eh?
Njoo, unajua nitakuandikia ngoma.
Tumalize eh? Eh? Nije eh?
Ndo kazi zangu hizo kunyoosha watu. Nitakuandikia. Kumbe unajua.
Nije studio
Umenipigia harmony ile hakuna.
eh?
We, noma kabisa.
Nije studio ni ah bwana eh?
Sosthenes ni msanii huyu bana. Huyu msanii huyu.
Nije tumalize nini Foby eh?
Sasa majingo ya Rick Media yale afanye wewe sasa.
Bwana Foby, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana ndugu yangu, asante.
Shukrani sana. Bwana, tulikuwa na time na Foby tumemaliza. Hii ni Rick Media, mimi ni Sosthenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko KB. Bwana,